Mbunge wa Kawe Halima Mdee ameshindwa kufika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu katika kesi inayomkabili ya kutoa lugha chafu dhidi ya Rais John Magufuli kwa sababu gari lake limepata itilafu akitokea Dodoma kuelekea Dar es Salaam. Hayo yamebainika mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba baada ya wakili wa serikali Wankyo Simon kueleza kuwa shauri hilo limeitishwa kwa ajili ya usikilizwaji wa shahidi lakini mshtakiwa hayupo mahakamani. Wakili Wankyo katika nukuu yake ameeleza mahakama kuwa tunaomba shauri hili lipangwe tarehe nyingine kwa ajili ya kuitaarifu mahakama kama tutaendelea na usikilizwaji wa shahidi au tutafunga kulingana na ushahidi ambao tayari umeshapokelewa na mahakama hii. Baada ya maelezo hayo, Hakimu Simba alimtaka mdhamini wa Mdee Fareson Rukomo kuielezea mahakama hiyo kwa nini mbunge huyo hajafika mahakamani hapo, na ndipo mdhamini alidai kuwa gari la mshtakiwa huyo limeharibika kati ya Dodoma na Morogoro wakati akielekea jijini Dar es Salaam. Katika nukuu yake, mdhamini huyo ameieleza mahakama kuwa nimepigiwa simu jana usiku wakati Mdee anakuja hapa Dar es Salaam, gari lake limeharibika kati ya Dodoma na Morogoro, hivyo kanituma nije hapa mahakamani kueleza. Kutokana na hatua hiyo, Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Novemba 8 mwaka huu 2019 itakapokuja kwa ajili ya usikilizwaji. Katika kesi hiyo, Mdee anadaiwa kuwa kati ya Julai 3, 2017 maeneo ya ofisi za Chadema zilizopo mtaa wa Ufipa wilaya ya Kinondoni Dar es Salaam alimtukana na kutoa lugha ya matusi ama lugha chafu dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli akidai kwamba anaongea hovyo hovyo, anatakiwa afunge breki. Kwa update zaidi na story kali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.